Kwamba Mbao FC wao walitoka miongoni mwa mchezo ambao wameweza kucheza katika mji huu wa Mwanza ni mchezo dhidi ya Alliance, lakini pia wakaenda kupata sare dhidi ya Singida, mchezo ambao sare yake iliyofanya kutimiza alama 7 mwisho kabisa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kabla ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Ruvu Shooting, na kikosi cha Mbao kikionekana kina katika pitch, lakini pia ikiwa na majukwaa ya kutosha ya kukaa, watu wakiwa wanaweza kustafidi kinachoendelea uwanjani wakiwa wamerelax kabisa uwanjani, na zikiwa zinamaliziwa maliziwa taratibu kadhaa wa kadhaa tu ili kuweza kupisha mtanange huu kwanza. Mwinyi Kazimoto Mwitula, nahodha wa JKT Tanzania, ameshamaliza shughuli yake ya kuweza kuwatambulisha vijana wake kwa wageni ambao wamefika katika mchezo huu. Sasa shughuli inahamia kwa vijana wa Mbao ambao sasa itawawia nao kuweza kujulikanwa ama kuweza kutambulishwa kwa wageni ambao wameweza kufika katika mchezo huu. Vijana wakionekana wako sawa sawa kabisa. Naambia bwana huyu unayemuona hapa Peter Mwangosi, yule ni Vincent Filipo. Hawa ndio vijana wa Mbao ambao wataanza katika mchezo huu wa leo. Na kwa upande wa JKT Tanzania, baada ya kushinda 1-0 katika mchezo wao mwisho pale Mbweni, 4-3-3 kwa upande wa JKT Tanzania wakiwa chini ya kocha Bakari Shime. Kama wanaweza kuambua ushindi wa pili mfululizo baada ya ushindi ambao waliupata dhidi ya Ndanda, ama wanaweza kulinda ile unbeaten record mara nyingine dhidi ya Lipuli ya bao, akiwa leo yupo katika milingoti mitatu kwa upande wa JKT Tanzania kama ilivyokuwa katika michezo iliyotangulia, vijana wa Mbao wakionekana kutawasa Tanzania Bara 2017 18. Mlinzi wa kushoto Edward Songo jaribu kutana, anaweza kupiga mwenyewe, lakini cheza vizuri, lakini bado hatari haijaondoka. Abrahman Musa jaribu kaka moja ndani kule sasa. Kaa vizuri team captain David Tanzania. Anajaribu kupenyeza mpira mmoja mzuri sasa. Saidi weka ndani tena kule. Namna gani alitaka kufanya jambo Said Hamis Said kutokana na mpira ambao ulipenyezewa, lakini na yeye akaja akautengeneza. Kwa bahati mbaya sana Songo jaribu kupiga mpira mmoja kwa Hamed Simba. Abrahman Musa sasa kwa gula kila kushoto weka kule, lakini Songo jaribu kupiga mwenyewe kwa gula kushoto. Kaa vizuri na kutema mpira ule. Hashim Musa anakuja Tanzania, amesoma imara sana Hashim Musa. Aliamua kuomba Mungu Edward Songo kwa gula kila kushoto, lakini kuja kukaa na kunyakua vizuri Edward Songo, na wanaondoka sasa vijana wa JKT Tanzania, huenda wakawa wanajibu kishambulizi kwa kasi sana upande wa kushoto. Jaribu kuweka mpira moja ndani kule Majalo, lakini haya, poteza mpira katika eneo ambalo sio zuri sana. Unawekwa huku sasa Simba, Ahmed Simba alijaribu kufanya shambulizi, alipiga mpira ule ambao ulikosa tu mtu wa kuunganisha, lakini hata yeye pia angekuwa katika nafasi nzuri ya kufunga, ingawaje kidogo ilikuwa ni msimamo wa ligi. Haya, anajaribu kwenda sasa, lakini anawekwa chini. Pastor Atanas anajaribu kuingia na kutafuta nafasi, watu wawili tu ukiwa umewekwa pale. Ngoja tuone. Saidi aiweka ndani kule sasa. Kaa vizuri Mohamed Abrahman. Ulipigwa vizuri. Anakwenda sasa Mfaume Abubakar. Jaribu kuweka mpira mmoja ndani huko Mtumbuka. Wekwa moja. To. Abrahman Musa. Jaribu kwenda kupambana Materema Hassan anafanikiwa kuondoka. Anaingia kwenye box Materema. Kaa imara Hashim Musa. Gonga mpira uliotoke nje. Alikwenda kufanya mzaha team captain David Mwasa na akamfanya Hassan Materema kuweza kuingia ndani ya box.
Mwamuzi Ahmad Simba anasema kwa awamu ngo ya pili na yalala amejaribu mpira moja mbele kule, lakini Madenge lakini anapoteza mpira katika maeneo ambayo si mazuri sana. Anajaribu kwa vijana ambao sasa wanajaribu kutengwa sasa huku weka ndani kule, lakini namna gani Said Junior amekwenda kusimama imara na kurekebisha makosa Madenge Ramadhani. Ilikuwa ni shambulizi ambalo ilifanyika maridhawa tu, lakini Said Junior ambaye piga kona moja ile ndani sasa kule kaa vizuri Hamed Abdurrahman Faki yuko chini, ananyula bila shaka yuko vizuri. Ni wakati wa kona ile, wekwa kona moja ndani kule sasa, anaupaka mafuta mlinda mlango, lakini bado haujaondoka. Wekwa tena, mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi Mohamed Abdurrahman Wawesha, kwa hiyo ni foul. Ilikuwa ni tafrani, alitoka kwenda kucheza mpira ule Mohamed Sonjo. Sonjo weka nafasi, ingia tena ndani kule, bado anacheza tena, lakini bado hatari hajaondoka, lakini anaondosha Mohamed Faki. Msonjo cheza mpira moja mbele huku Bilali jaribu kuondoka sasa kwa kasi, Anwar Kilemile weka mpira moja ndani huku, cheza kwa kichwa maridadi kabisa Roland Msonjo. Ulikuwa unahisiwa kama ulidandama katika mkono. Shiboli Kilemile jaribu kupenyeza mpira moja mbele huku sasa, bado anapambana, anawekwa chini, maamuzi anafunika mkwaju wa penalty, anafunika mkwaju wa penalty mwamuzi Ahmad Simba baada ya kufanyiwa madhambi, Hassan Mwaterema. Ni mkwaju wa penalty wanapata JKT katika dakika ya mwisho kabisa ya mchezo, na bado yuko chini Hassan Mwaterema. Kwa JKT Tanzania, nafasi ya kupata alama tatu katika uwanja wa CCM Kirumba kwa JKT Tanzania ndiyo hii, huku benchi Ali Ahmed Shiboli ndio anaonekana kwenda kuweka mpira ule katika white dot ile. Ngoja tuone Shiboli na Hashim Musa. Shiboli! Ali Ahmed Shiboli anauliza kunani? Dakika za jioni kabisa JKT Tanzania wanafanikiwa kupata bao katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, katika mchezo wa kwanza kabisa kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Mkwaju wa penalty ambao ulimfanya Hashim Musa kutofanya lolote lile kutokana na madhambi ambayo alifanyiwa Hassan Mwaterema. Alikwenda kumfanyia udhibiti Peter Mwangosi katika hali ambayo mwamuzi Ahmad Simba akaamuru mkwaju wa penalty ambao ukaenda kuzamishwa wavuni vizuri na maridadi kabisa na Ahmed Ali Shiboli mkongwe ambaye ameingia kipindi hiki cha pili, na inatamatika hivyo kwa JKT Tanzania kuweza kupata ushindi katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na vijana wa Mbao Football Club Wakiwa wanapoteza mchezo wa kwanza kabisa katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2018-19.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.